Poa.
Siku hizi kumepotea.
Mimi?
Mm.
Ah, si sana.
Eh, mbona siku hizi hata nyumbani ufiki?
Kwako kufanya?
Eh, kutembea.
Hai?
Kwani tulikosana?
Sasa wewe mwenyewe umeshindwa na mimi. Kwako nakuja kufanya nini? Kwanza nikwambie kitu moja. Kuanzia leo hii nataka uwe unanipatia 5000 kila siku.
Ati?
Eh.
Kwani unaanza kulima na mimi? Sasa inatosha kununua ndamu.
Kwa nini? Unajua ni kwa nini?
Eh.
Haja yangu kwako ni pesa, na kama hutaweza basi uachane na mimi. Mimi haja yangu kwako ni pesa, umesikia? Na unikome.
Hey. Eh, sasa huyu amenikula hiyo pesa yote na ananiacha tu. Eh? Ng'ombe, ndamu.
Leo nimechoka. Hey, unaona unajipodoa? My friend, unaenda wapi?
Stella, naweza kuwa naenda wapi? Stella, kama si kwa Sudi.
Ule msanii.
Eh, yule mmoja.
Bado unakuwa tu na story na huyo boy. Unaendanga kuona huyo mtu.
Eh.
Si nilikwambia huyo mambo ya wasanii wote.
Ah, Stella, acha nikwambie, mimi sijui Sudi alikufanya nini. Humpendi ama na unipendi pia.
Tena sipendi.
Mimi najua.
Si nilikukana mambo ya huyo chali.
Sijui ni mimi haupendi ama ni Sudi upendi, mimi sikuelewi.
Ni wewe napenda. Na juu natakanga tu, sitakangi kuona ukiumia na najua siku moja huyo chali ataja kuumiza. Ukijua hakuna siku msanii atakaa na demu moja. Na kila mahali akienda atapata mafans. So, weka wangu ukijua you are not alone. Mko wengi.
Eh. Oh, so nataka mimi nikae kama wewe mwenye hana boyfriend.
Shauri yako.
Ha, hata mimi nijiende. Anyway, nakaaje?
Uko sawa?
Niko sawa? Akiniona ataniona niko fresh. Eh? Haya. Mimi naenda kumpiga kitu inaitwa pleasant surprise.
Baki hapa.
Wish me luck.
Good luck.
Ni have fun.
Oh, okay.
Sawa, wewe jipe shughuli hapo.
Sasa.
Please clear hiyo. Ni clear hiyo.
Naenda. Just go. Msichana huyu.
Ni nini mbaya?
Ah, hali ya maisha tu.
Okay, anyway, nataka unipeleke moja kwa moja mpaka kwa kina Sudi.
Ah, leo sibebi.
Ah, wewe acha mchezo. Unajua tena unakuwa na mchezo. Sasa si wakati wa mchezo. Ah, wewe na wewe ndio ukienda kupatia 200. Shida yako ni pesa.
Hapana, hiyo acha nikwambia hata unipatie 10,000 saa hii.
Shida yako ni pesa wewe.
Siwezi kukubeba.
Ah, wewe abi. Kwani sina time ya mchezo.
Hapana. Mimi sikubebi, hata unipatie 10,000.
Mimi niko na haraka. Ah.
Siwezi kukubeba.
Wewe unajua unakuwa na mchezo sana. Hebu hebu.
Hapana.
Ah, nini? Shia.
Jembe. Mwanangu yani nimemaliza.
Ndio
Baba, umetokaje wewe?
si unajua tena ndo rais ametoa msamaha nikajikuta na mimi nimekuwa mmoja wapo yani. Ndio nikawa nimetoka mzee.
Bwana Mungu yani mkubwa. Alafu umepigika mwanangu, umepigika.
Inakuwaga kawaida unajua uko.
Hapo ama ndevu mandevu mwanangu ungenyoa.
Hizi siwezi toa. Hizi lazima nikae nazo kwanza ka
Ndio kaka kama Usama mwanangu. Taa utautisha mtaa, watu watakuogopa mtaani, watajua tayari umerudi katika hali yako ile ile ya kizamani.
inakuwaga hivyo. Beba kwanza ongea sasa.
Ah, twende basi.
Eh?
Mambo yanaenda vipi?
Fresh. Mtaa uko aje?
Leo uko poa.
Si unipeleke kwa nyumba basi nipige pige maji kiasi.
Ndio. Nakupendea tayari. Twende zetu basi.
Nakwambia leo. Nakwambia atakuwa ni neighbor wako amezoea kusumbua na vitu za vitu kwa kiende sana. Penzi kweli.
Ah, babe.
Ninyamazie kitu ya kwanza Saruni. Huwezi piga hata simu ukikuja kwangu.
Ah, sasa kwani mtu anapigaga simu akienda kwa mpenzi wake? Tena huku ni kwetu.
Mpenzi gani kwenu na wewe uliolewa lini huko wewe?
Oh, sasa siku hizi sasa si wapenzi tena.
Nisikize wewe mpenzi, kuja.
Eh?
Kaa hapo, kaa hapo. Hebu muangalie kutoka juu hadi chini.
Hey. Hebu ngoja.
Naona akifanana na mwanamke ameparara kaa wewe.
Oh, so leo mimi matusi ilianza siku gani? Ulianza kunitusi siku?
Hii nyumba ina mwenyewe kutoka hivi sasa. Na nishakwambia.
Unanitusi kwa sababu ya hiki kitu.
Ah, mimi si kitu.
Toa sura ngumu hapa.
Unyamaza na umesema ongea. Yaani leo nyamaza sura ngumu.
Nisikize, hii mwanamke chafu.
Unaniita kitu.
Wewe unaongea.
Na unafaa kuwa nje ya mlango, sawa? Huku uko kwa wenyewe saa hizi, sawa?
Mimi nitoke. Sudi, mimi nitoke.
Na utatoka.
Wewe toka wewe.
Mpenzi, mpenzi, huku uliolewa lini wewe?
Nimesema utoke saa hizi utafuta kwako wewe.
Nisikize vizuri.
Utatoka.
Yaani baby unaweza nifanyia madharau hii Sudi, madharau gani unanifanyia?
Nauliza. Na ufanye hivi, ungekuwa nje, ungekuwa nje.
Sudi, madharau gani unanifanyia?
Ungekuwa nje saa hizi.
Huyu mwanamke ndo ataniwa, ataona vile nitamchapa.
Wewe niache wewe. Enda huko.
Wewe. Huyu mwanamke.
Nje. Toka mwanamke kiatu mpumbavu sana.
Baby, umesahau mabeti zake.
Achukue aende. Wewe chukua hizo vibeti zako mwanamke kiatu. Mpenzi. Nini mpenzi? Nini nimekukasirisha?
Uone kitu umefanya wewe?
Ai, kitu gani? Huyo zile.
Niambia nipatie neiba yako funguo, nikienda kumpatia ananisukuma.
Achana, huyu mwanamke anakuwa kihelehele sana.
Alafu ananitusi mpaka ananichapa kwa nyumba yako.
Mwanamke anaga hata adabu.
Kiaje, kiaje.
Achana na huyo.
Na sema wewe ni nani huyo?
Tulia, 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 tulia mpenzi.
Yaani kwani unanibeba aje mimi?
Hawa ni wale wanawake wale vihelehele, si unawajua?
Siwezi jua kwa amenipata kwa nyumba mpaka ananichapa mbele yako.
Si unaona hata mimi nimemfukuza.
Hai?
Sina kwambia tu mpenzi wewe.
Ah.
Eh, tulia.
Sasa nitakusamehea but sijafurahia hiyo. Hiyo si poa. Hiyo si poa.
Pole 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 mpenzi, pole.
Sawa, nimekusamehea.
Uko sawa.
Kwaje? Uko poa? Bado unakimbizana na hiki? Si basi utubebe utupeleke kwa nyumba. Tumetembea sana na vile tumetembea. Nani, Sairo?
Eh.
Hebu kuja na ukuje na maji ya kunywa hapo. Na utafanya haraka bana. Kaa hapo, nataka niongee na wewe. Ni nini umekaa kama mgonjwa mgonjwa? Uko na shida gani?
Hakuna shida.
Hakuna shida, na mimi nakuona hujachangamka, umekaa ni kama unataka kulia, ni kama shida ni nini? Uko mgonjwa?
Na siko mgonjwa. Msichana fulani hapo mazee amevuruga roho yangu.
Sasa msichana ndo anakufanya unakaa mgonjwa hivyo?
Nimespenda naye sana.
Hivyo wewe umechanganyikiwa?
Sikuchanganyikiwa, sina mpenda ni kama yeye anipendi.
Sasa mtu umeshasema eti nampenda nipendi. Sasa kama kupendi unang'ang'ana naye nini? Eh? Kuna wasichana wengi sana huku mtaani. Mbona usitafute mmoja uniambie bana huyu ananipenda na mimi nampenda, tupeleke mahali uoe? Wacha upumbavu bana. Wewe ni kijana tena bado hujapoteza nguvu nyingi. Eh?
Amka bana. Nabo.
Utajipata tu hapo siku moja.
Sikiliza wewe. Sitaki kujua nitajipata sitajipata. Wewe fanya hivi. Kalete kip nani? Sigara.
Si ati situmii akili mazee.
Eh?
Elewanga saa zingine bana.
Unasema mapenzi mapenzi. Mapenzi yatakuja kuongeza biashara zaidi ya kukufilisi.
Penzi ndio inafanya watu waishi bwana.
Alafu siku hizi umekuwa mpumbavu kabisa. Unabishana na mimi. Lete sigara na usichelewe. Si mapenzi mapenzi mapenzi. Kwani hiyo mapenzi itaongeza biashara kwa hii nyumba au italeta pikipiki ingine? Mimi sijui vijana siku hizi wanawaza ujinga gani. Eh? Mapenzi mapenzi mapenzi. Ujinga ndo mtaacha.
Salome. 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 Eh? Una nini wewe? Eh? Mbona unalia? Eh?
Stella, niache.
Nakuacha hata nashangaa nakuta kwa nyumba na najua hii masaa uko kwa nyumba. Hapo ushaenda huko urudingi hata kwa nyumba. What happened? Eh?
Ni wewe. Ni wewe na huo uchawi wako.
Mimi? Eh?
Wewe ni kama nyoka. Mate yako na nyoka ni sawa. Sumu tupu.
Nimefanya nini? Nimefanya nini? Eh. Mimi ni mchawi. Uchawi wangu umefika wapi hebu niambie? Hmm?
Yaani wewe Stella, wewe ni mchawi. Wewe ni mate yako ni makali, ni machafu kama tu ya nyoka. Sumu tupu tu.
Hebu niambie uchawi wangu umefika wapi? Eh?
Nasikia uchungu sana kwa roho yangu.
Sasa usiponiambia mimi nitajuaje hata naweza kusaidia aje? Si unielezee?
Ulivyosema imekuwa kweli. Nimepata Sudi ndani chumbani na mke wake, sijui ni baby wake, sijui amemuita wife, sijui amemuita nini.
Yaani unataka kusema ulipata na dem kwa nyumba. Ukitoka hapa nilikwambia nini? Ukitoka hapa nilikwambia nini venye ulitoka uchungane na huyo mwanaume hukunisikia. Hmm? Sasa umeona venye umefanywa. Eh? Au kunisikia?
Stella, sitaki ndoa tena, hata sitaki boyfriend, sitaki, afadhali nikae tu single.
That is even much better. Afadhali ukae single. In fact hata sitaki kuongelea hizi story juu hata zinanifika hapa. I'm very hungry na nimechoka. Tukule nini? Siwezi shinda hapa tukiongelea hapo Sudi Sudi. Hebu niambie kenye unataka tukule.
Sitaki kula chochote na sitaki kukunywa, nataka tu nife. Yaani nife kabisa.
Unataka ufe? Utakula hata kitu yoyote?
Enda jikoni ukapike Stella, sitaki maneno mengi. Naenda kupumzika.
Mimi usiniletee hizo attitude. Uende uchunge na usijinonge huko kwa bedroom. Sudi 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 hapa. Hata hana haya. Nenda kumpigia surprise. Surprise kwa nyumba. Msichana umepata surprise mwenyewe. You should take care of yourself. Mimi hata nikatafuta kitu ya kula. Nyenyenyenye.
Tunaenda hivi au hivi?
Tena Eva. Viatu zako.
Wewe nani? Tairo.
Yeah.
Oh, tunaenda huko. Salamu haigombi madamu, acha tusalimiane.
Zero.
Eh, vipi?
Mambo?
Niaje?
Fiti.
Salama.
Niambie.
Poa.
Wewe ni miwa tu unakula. Ni kukula kukula. Hata huwezi niambia leo.
Unajua budget yetu ni kidogo bana, lazima ufinye ikuwe
Mambo.
Ah, mimi hata sikulagi.
kidogo kidogo.
Oi.
Mimi na budget iko low.
Yaani sasa kuna siku moja utasema Salome kula chipo, wewe ni customer.
Sasa umetokelezea leo.
Mambo.
Asante sana. Anyway, niko na haraka. Sijui ni nani.
Umetokelezea leo. Bro, huyu ni bro.
Ah, okay. Anyway, mimi niko na haraka, mimi naenda.
Mambo. Naitwa Jaro.
Utanisalimia mara ngapi wewe?
Ah, hata mara moja tu au mara mbili haina shida.
Oh, ni brother yako. Mzuri, nimemsalimia pale, nataka nimsalimie tena. Anyway, we, tutaonana.
Unajua mkono wako haitoshi kusalimia.
Ah, Sairo, niko na haraka. Eh, wacha niende zangu.
Walai. Kula miwa. Sasa mkula miwa ni lini?
Na Sairo, unamjua msichana?
Ah, customer wangu mzuri sana huyu.
Serious?
Eh.
Wewe unamjua vizuri?
Si ndio anaitwa Salome.
Oh, anaitwa?
Salome. Salome.
Oh, anaitwa Salome.
Eh.
Ameolewa?
Ah, bado bana. Ah, fisi, fisi.
Ah, basi hiyo hesabu shemeji yako. Twende nibonge naye kiasi. Naona ameelekea hivi.
Hiyo ni ndoto.
Simfuate. Amesikia ile maombi yangu.
Acha ufisi.
Huyu ninaoa. Si uongo. Umesema ni neighbor yetu.
Eh.
Si twende basi hata nimfuate niongeonge naye kidogo. Achana na miwa. Miwa ni nini?
Haya, mkula miwa ni lini?
Manze, mimi napenda nikakushukuru tu sana kwa vile ambavyo ulinisaidia nikiwa ndani. Nikakushukuru tu sana kwa ile vile ambavyo umenisaidia nikiwa jela. Yaani sijui nieleze kwambiaje, lakini umenisaidia sana.
Wewe ndio ulikuwa wajibu wangu kwako wewe.
Kuna story imenikula kichwa sana.
Sasa tena ulikuwa wajibu wangu kwako wewe.
Naona toka
Ale, vipi? Poa, mambo yanaenda?
Nilikuwa nataka kukuona, uko wapi?
Niko hapa place fulani hivi, Club 44.
Club 44.
Wewe njoo hapo Club 44 niko hapo.
Sawa, nataka ni unipatie dakika 5.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa, bye.
Nitakusubiri. Ah, safi. Hapo hapo.
sasa unacheki? Kama unaona kama ungeniachanisha huko jela bila hata kuwa na usaidizi. Manze ningetoka hata bila kuwa na sabuni ya kuoga.
Mimi naelewa, naelewa.
Hiyo ulinisaidia sana.
Naelewa hilo jambo.
Kwa hiyo mimi naweza nikashukuru sana urafiki wetu.
Wewe ndio ulikuwa wajibu wangu.
Alafu kuna kastori kidogo kananumiza kichwa. Na wewe ndio rafiki yangu ambaye naweza nikashare nawe story kama kinywaji. Nani? Ongezee bia.
Naongeza tena.
Acha kwanza tunywe hapo ndio nitakwambia vile nataka.
Unajua mzee, unaongeza mambo yako. Hebu nielezee.
Unaona kaka Sheila ambavyo alinifanyia madharau akaniacha. Manze mimi nilisema sitawahi kukaribia mwanamke yeyote.
Ulisema na ukaapa, nakumbuka vizuri.
Kwa sababu niliona tu kila mwanamke ni shetani. Lakini sasa manze kuna story sijui kuambieje, sijui
Aje. Sema, sema nikusikie, sema nikusikie.
kuna mwanamke mwingine bana nimeona. Kuna mwanamke mwingine nimeona.
Wewe tena.
Yaani huyo nitaoa, yani vile amenikaa.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Jina lake ni kama fulani. Huyo nimeona. Yaani kasikia tu ni kama ni roho yangu ni kama imetoka na ikarudi yani.
Wewe tena.
Yaani huyo nataka nimuoe kabisa.
Kwani umesahau ulichosema mwanzo?
Itabidi tu sasa nitafanya aje? Yaani sasa ndio huyo amekuja.
Anaitwa Anaitwa nani? Nani?
Mambo? Mambo.
Salome.
Salimia kumis.
Niambie. Bwana. Sasa mimi nakuja. Je.
Kwa hiyo madharau uko nayo na sipendi hiyo madharau. Salome.
Tulia. Je, ngoja nije.
Jembe ni wewe.
Nakuja.
Kwenda. Ni huyu jamaa ameanza madharau, itabidi ndo alipe hiyo bill. Mimi nimeenda.
Sawa.
Ni madharau hii.
Sasa, sio ni rafiki yangu. Haki jamani, nimepigia Sudi simu, hashiki wala yani hataki kitu chochote. Yani hata nikimpigia hachukui na hataki kuongea na mimi sana.
Kwani mlikofishana?
Sana. Na ile kitendo nilifanya huko, si nzuri.
Ah.
Mimi nilikuwa nataka uende kwake, nikutume yani, uende kwake uangalie kwanza mwanzo kama ako sawa, pili kama bado ananipenda.
Sawa, yeye haina shida.
Sawa? Na umwambie nimeomba yani msamaha sana.
Haina shida. Yule ni mwanangu. Hiyo kazi niachie mwenyewe. Kila kitu nda make sure nimemaliza.
Yani
Yaani nikikohoa tu. Ana ni kumaliza kila kitu. Sina wasiwasi.
kweli serious.
Yaani kila kitu itaisha.
Promise?
Usio, yeah, promise.
Na umuulize kama ananipenda.
Yeah, nakupenda.
Nilijua ni rafiki wa kweli.
Yeah.
Wewe usina wasiwasi.
Sawa basi. Sawa basi tu twende.
Safi.
Alafu unipigie.
Sawa, hamna noma.
Sawa.
Sheila.
Mambo.
Si nimefurahia kukuona haki.
Na mimi je?
Siku nyingi.
Sasa mimi nimefurahi. Wewe ni hata huwezi nitafuta. Wewe ni mbaya wewe.
Wacha hizo. Lakini hata kama bado nimefurahia. Niambie habari ya watoto.
Ah, watoto sijafanikiwa. Ikiwa bado.
Awe. Mpaka saa hii.
Bado.
Na mzee naye au usiniambie hata huyo hauna.
Mzee. Ah, mzee pia sina. Tumetulia. Anaumwa anasumbua bado.
Lakini si uongo. Stress pesa hiyo nasumbua. Kama mimi hata mimi sitaki stress, sitaki hata pressure. Nimekaa tu hivyo hivyo.
Bado unapendeza, hujachange bado.
Najaribu.
Ko. Mambo. Kuna mgeni Stella.
Salome. Mambo.
Poa.
Salome. Huyu ni beshte yangu anaitwa Sheila.
Okay.
Sheila naye huyu ni Salome.
Oh.
Ni roommate wangu.
Oh.
Karibu.
Pleasure to meet you. Pleasure tu. Lakini kwa sasa sijisikii kukaa chini, sisikii kuongea sana.
Sawa, si tu tuko hapa tu story.
Nataka tu. Ni sawa, acha nipite ndani nikapumzike.
Ni sawa.
Ukisikia nakwambia sitaki stress za wanaume, ndio hizo sasa.
Huyu hata hana ugonjwa. Ugonjwa wake ni ya mapenzi.
Aje siku ile.
Ameheartbreakiwa na chali yake sasa. Hata haongei sasa, anakaa ni kama mtu ana mazishi kwa nyumba.
Gary. Wacha.
Mimi hata siku hizi tu tunakaa hivyo hivyo.
Ndio maana nimekuambia bora nikae peke yangu. Sitaki stress.
Hata mimi nimwambia sijafikisha hiyo umri kama si ati siwezi pata mwanaume, lakini wapo.
Utakufa na mawazo huyu.
Kana stress lakini acha naye tu, acha akae hivyo.
Muadvise. We, fanya hivi.
Usiseme unaenda.
Wacha niende juu. Kuna mahali nilikuwa na wahi. Si unaona vile time zimeendaenda.
Oh. Sawa.
Nitakuja wakati nina time tukae tushinde the whole day.
Mimi ni mchoyo, hata sijakupea hata kajuisi. Hata maji ya kunywa.
Nitakuja kunywa next time, nikuja hata nakula mpaka lunch.
God, Watu wanana.
Tuongea.
Haya, bye.
Poa.
Haya. Haya, see you.
Bye bye.
Yeah, okay.
Huu ni ujinga. Kwani huyu Sule ananibeba aje serious? Eh? Naweza kanifanyia madharau kama hiyo mtu amenikujia hapa afu aondoke naye? Hapana, hii siwezi kukubali. Hapana. So ingia. Ingia.
Ah, Jalo. Inakuwaje mwanangu?
Ni nini? Ni nini sasa?
Mbona mchangamki?
Inakuwa aje? Nikuchangamkie na unanionyesha madharau mbele ya nani ya Salome.
Madhara gani?
Si umekuja ukamchukua Salome ambaye alikuwa amenikujia mimi? Yaani wewe unaweza kunifanyia madharau kama hivyo alafu sasa hivi unajileta hapa kunirukia rukia.
Acha bwana, acha mambo ya hasira. Shida yako ni hasira.
Si hasira, si hasira. Ile madharau umenifanyia ni mbaya.
Mimi natengeneza mwanangu, nakutengenezea. Ha?
Unatengeneza nini?
Si Salome nampanga.
Yaani umchukue mimi mtu amenikujia alafu umchukue na unatengeneza? Acha dharau za ujinga wewe.
Hizo kazi, yani acha nikwambie kwanza. Punguza munkari. Yaani kila kitu iko juu ya mstari. Mtoto aishakubali, anakuhitaji tu akuone. Sasa wewe tu unakuwa na hasira.
Uko serious? Uko serious?
Ah. Mambo yako hasira hasira za jela bado uko nazo mwanangu.
Uko serious kwamba Salome ananipenda? Sawa, iza.
Ah, chamcha.
Sasa unajua zile vinywaji mzee ilitoka na hasira sikulipa.
Mimi kila kitu nishaweka, kila kitu kiko sawa.
Tulienda
Nilipa mwenyewe nikatoka zangu.
iza mzee.
Ah.
Hiyo ilikuwa mambo yaani hata sijui kuambia aje.
Ushi.
Ah, Salome. Mambo.
Poa. Poa.
Manze nimefurahi tu kukutana na wewe na nilikuwa nataka at least time yako kidogo tu nikuongeleshe.
Kuhusu nini?
Okay, usiongee na hasira sana. Ni mambo tu ya kiutu uzima zaidi.
Aha.
Ah.
Ehe.
Okay, Salome unajua ni mrembo sana.
Najua.
Okay, najua, lakini pia mi najisikia vizuri nikikwambia kwa sababu nakuwa namaanisha ile kitu nakuwa nakwambia. Eh?
We unaweza ongea haraka haraka, unaongea kwa mafumbo, ongea.
Okay, Salome unajua kwa muda ambao nimekujua kidogo nimekuwa nilitokea kukupenda sana.
Ehe.
Ungekubali kuwa mpenzi wangu.
Ati?
Hivyo nilivyokuambia Salome.
Hey.
Hii dunia kweli iko na maneno. Sasa wewe umetoka kule umetoka, ukalala sijui kama ni kuota umeota ukafikiria mimi na wewe tunaweza kuwa na uhusiano.
Ndio Salome, na sio kwamba nataka nikuchezee. Nataka uwe mke wangu kabisa wa ndoa.
Hey, mpenzi.
Yes.
Mimi na wewe?
Ndio.
Ama unaongea na Salome mwingine? Wewe kwanza uko kwa kategori gani? Ulijiangalia vile ukitoka kwa nyumba vile ulikuwa unakaa? Vile unakaa sasa hivi?
Nimejiangalia Salome.
Uko na nini?
Nikajiona niko sawa, mimi ni mwanaume kamili niliyekamilika. Yeah, nimejiangalia. Niko poa.
Uko na unafaa sana na hizo masharubu na vile wewe ni mchafu, hata aibu huna yani. Na hii class yako low class, uko na mimi ndio inanifaa mimi Salome.
Salome, sasa ya uchafu yanatokea wapi? Mimi ninachosema ni kwamba nakupenda na nataka uwe mke wangu. Si hata eti nataka nikuchezee. Nataka nikuoe Salome.
Basi sikia na unisikize vizuri sana. Watu wa type yako wako kule kwa slums. Sawa?
Eh?
Inamaanisha hivi kwamba mimi na wewe hatuwezi patana na hatuwezi pelekana popote, sawa?
Ah, Salome.
Unaniharibia wakati.
Salome, please. Eh?
Usiniharibia wakati. Sawa?
Lakini Salome, achana na type na nini. Mimi ninachojua ni kwamba nakupenda, nataka nikuoe. Sio kwamba nataka nikuchezee Salome.
Hebu sikiza hapa na usikize vizuri sana. Sina wakati wako na sina wakati wa kupoteza na watu kama wewe, sawa? Oh, hi babe. Ai, what do you mean ni nani? Sudi, ni mimi. Ni mimi mpenzi wako. Ah, ati? Hello? Yaani unanitukana hivyo? Ai. Hai, amekata simu. Hello, hello Stella. Nimekasirika sana, ni mimi. Imagine ni leo sijui nimepatikana na nuks gani leo. Nimepatana na ule kile kimtu kinaitwa Jarona hapa hivi. Yaani kimekuwa ni nuks kabisa ni siku ya leo. Hata amefanya nini? Si amenisimamisha hapo ndio manuksi zikaanza. Mara napigia Sudi ananikatia simu na amenitusi. Sudi amenitusi. Ah. Wewe naye pia unanibo, uko wapi? Uko nyumbani? Acha nikuje Stella, lakini nasikia siku yangu imeharibika tu yani. Sawa basi, tuonane baadaye. Okay.
Stella. Stella. Hey. Stella.
Stella. Stella, nipatie serviette please.
Kuna nini? Kwani unalia? Hey. Salome, umeanza zile stress za ule mwanaume tena? Eh? Si stress. Eh? Unalia kwa nini? Si unaona bado ni kulia unalia.
Hapana Stella.
Nini ni mbaya?
Kwani kuna hatia mtu kuumwa na kichwa?
Na unaumwa na kichwa mpaka machozi zinatoka. Nilikwambia mambo ya huyu mwanaume uache. Eh? Nilikwambia mambo ya huyu mwanaume uache na usikiangi wewe. Eh?
Wewe naye pia shughulika na maisha yako Stella.
Wacha usiniambie nishughulike. Huyo mwanaume atafanya ulie, unalia hapa juu ya mwingine na mwingine na yeye huko anang'ang'ana kutafuta ule Jaro mwenye ule masharubu ule.
Ha, ule mwenye masharubu. Lakini Stella kweli ni Mungu alinikasa ama alifanya nini? Yaani Sudi ananiwacha mimi na ile upendo yote nimempenda. Ananipatia anaanza kufuata foto mpaka na sijui ni jini ama ni nyani ama ni nini. Stella kweli nimekosea Mungu na nini?
Huyo ndiye. Wacha nikwambie.
Elewi.
Unaona hivyo unamdharau? Pengine hata hivyo ndivyo Sudi anakuchukia na yake yote. Eh?
Mimi simpingi.
Shauri yako, endelea kulia hapa lakini mimi sitataka ukaa na mtu analia kwa nyumba hivyo. You better change. Wacha nikuletee dawa za kichwa.
Lakini kweli Jaro. Yaani Stella kwa serious. Sasa Jaro kwa kategori gani?
Nimeacha.
Sawa. Ni hivyo. Ni hivyo.
Sasa
Ah, inakuwaje sasa?
Sule.
Yeah, mambo.
Fiti sana.
Huko eh?
Mimi bado niko mzima.
Ah, mzee umetulia tu. Mzee umejiachia achia tu.
Kutuliza tu hapa. Hatuna maneno.
Naona kuna mrembo hapo.
Haya, si wajua nishabarikiwa na mrembo.
Sasa nilikuwa nataka ongea na wewe kidogo tuishi. Kuna mawili matatu nataka.
Mimi tuongee kwanza.
Yeah.
Suti, wewe fanya hivi. Ingia chumbani chako cha kulala kwanza, tuongee na rafiki yangu kidogo, sawa?
Sawa. Haya.
Niambie.
Nimesema nimekuja. Basi nimekuja kwa swala hili moja.
Moja.
Salome.
Sule. Yaani Sule huwezi kuja na story nyingine hapa ya kufurahisha.
Sasa hiyo ndio story, hiyo ndio story ya kufurahisha.
Salome, Salome, Salome mpaka lini?
Hiyo ndio story ya kufurahisha ya Salome.
Na nini inafurahisha na nini sasa hiyo story?
Wewe ndio
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie na unipate vizuri. Unaona hii nyumba? Hii nyumba nakaa. Hii nyumba si yangu. Ni ya ndugu wangu mkubwa alienda ng'ambo biashara.
si yako? Sijakuelewa vizuri, sijakuelewa. Hebu nieleze kinagaubaga.
Nakwambia hii nyumba ninayoishi hapa sio yangu, ni ya kakangu mkubwa alienda ng'ambo shughuli za kazi, na hivi karibuni anaweza rudi muda wowote.
Na tunawabadilisha badilisha mweupe mweusi mweupe mweusi.
Sasa hiyo sasa ni gani?
Sudi.
Sasa unacheka nini?
Yaani Salome anajitahidi kadri ya uwezo wake. Anafuata hapa kule mwanzo yaani kwa hata nyumba sio yako.
Sitaki hiyo maneno ya Salome hiyo unaniambia. Sule, sasa unacheka nini? Sule, utani ni ya nini sasa?
Baby, nini unakaa umeshtuka umejam, nini mbaya?
Ai, mpenzi, mimi niko sawa, niko sawa, hakuna kitu inanisumbua mimi.
Si nimekuacha ukiwa poa, kwani hiyo beshte yako amekwambia nini?
Tunajua kuna zile stress za kazi nini na nini na nini, so unajua.
Oh, ndio amekufanya umejam. Sawa, food imeiva. Si twende tukule lunch time imefika.
Ai,
Bro, mimi nakaa unahuzunika huzunika hapa.
Ah, niko sawa.
Ama una miss jela?
Kuna najaribu kufikiria biashara vile kwa
Ama una miss jela?
jela siku nzuri vile unavyoongelea wewe.
Ndio, zinajua.
Kwa serious. Unajua nyumbani kwa kina nani? Kwa kina huyu msichana tulikutana naye hapo nje jana. Jana.
Salome.
Exactly.
Yule alikutusi yule.
Huyo huyo sasa.
Ni alikutusi ni
Sasa ujinga nani? Ulisikia kinitukana?
hajatusiwa bana.
Sawa, nataka unipeleke hapo kwa sahi sahi.
Yaani unatamani mtu na hujui hata kwao ni wapi.
Sairo. Kwani unaniuliza maswali mengi wewe ni bibi yangu?
Tuliza bana.
Na tusizoeane zaidi hapo.
Sasa usiposumbuliwa na mimi nani atasumbua wewe?
Wacha upumbavu.
Sawa. Unajua ni hapa tu tie nguo tu.
Heshima iwepo. Heshima iwepo. Weka chai hapo twende. Twende nipeleke hapo.
Haina shida.
Sahi. Wachana hii chai.
Leta. Sasa tu nimeweka bana.
Wachana, wewe utarudi. Nataka nipeleke hapo kwa.
Si mbali.
Sawa, twende basi. Wewe kiatu hata nilipewa nyapara sababu ya kiatu huko jela.
Yalla ulinyonga mtu.
Nilikuwa kila mtu akiangalia.
Hey, sweetheart, mambo.
Hivi. Umekosea njia?
Najua nilikosa.
Ah, umekosea njia mahali umetoka?
Sijakosea njia, nilikuwa nakuja kukuona.
Unakuja kuniona mimi? Eh? Toka.
Babe, tuongee tusikizane.
Sikiliza.
So nipe tu hata dakika moja tu nikwambie.
Toka uende. Usinilazimishe nifanye kitu sitaki.
Please.
Sawa?
Dakika moja tu mume wangu. Nisamee tu mume wangu.
Nitakupiga makofi umesikia?
Nisamee tu. Haki nisamee tu.
Na nini? Kwa nini?
Tafadhali naomba msamaha, ndio najua ni
Lugha naongea ndio ujue ama?
Aje, bro, sikiza.
Toka.
Umechoka sana wewe, hebu kunywa juice.
Kazi ndio nipa si kidogo. Asante sana, asante sana.
Niambie sasa. Nasikia tu yani najua tu kuna ripoti tu sasa. Niambie Sule. Ulienda kwa kina Sudi, sasa umerudi.
Kuna moto. Nimeenda kule.
Unajua vile nataka kujua vile yuko kwanza mawa.
Sawa kabisa.
Ehe.
Akanielewa. Na mimi nikamuelewa.
Ehe. Ehe.
Lakini
Ananipenda.
Sudi naona kufaa.
Yaani wewe Sule wewe na Stella, yeah? Yaani hamna tofauti.
Unajua ni kwa nini?
Stella hapendi Sudi, wewe humpendi. Ama ni mimi hamnipendi jamani?
Unajua
Tena unaniambia Sudi anifai aje? Kweli nilikutuma.
mimi nakuelewa vizuri sana na vile vilivyo.
Oh.
Sudi hakufai kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye mrembo sana, ni mwanamke ambaye unajiheshimu, eh? Yaani ni mwanamke ambaye mwenye heshima zake na mwanamke ambaye haufai kuwa Sudi.
Sasa hiyo yote. Sule,
Salome, wewe sijui nikufananishe na nini yani. Sijui kama nipata vizuri.
sikupati.
Ndio maana ulivyo na yeye Sudi hamuendani kabisa. Ndio maana nakwambia achana naye.
Kama ulimpata na demu mwingine na hutaki kuniambia. Eh, Sule, niambie.
Wewe ukisikia nakwambia achana naye, ina maana nakwambia yani nakutolea mambo mengi sana kuhusu.
Ah?
Ndio maana nakwambia uachane naye.
Hey. Hey, Sudi ataniua. Hey, Mungu, nilikukosea na nini Mungu? Hey, Sudi. Ulimpata na demu mwingine?
Mimi nakueleza Salome. Salome, Salome, nisikie vizuri na nisikie kwa makini. Ninachokwambia mimi ni mtu wako wa karibu sana. Na mimi sitopenda yani upotee, umeelewa? Ndio maana nakwambia achana na yule mtu, hakufai mama. Eh? Salome, hakufai.
Sudi ameniumiza roho sana. Sasa nitafanya nini? Ninywe dawa ya panya ama nijinyonge ama nitafanya nini sasa? Niambie.
Hivyo vyote hautaki kuvifanya. Ila kitu kimoja tu. Katika akili yako tu kusahau tu yote.
Nifanyeje?
Umeelewa? Yaani ukaiwe kama wewe.
Lakini kuna plan nyingine. Niko na plan B. Hii inaitwa plan B. Na hii haiwezi kufail.
Ni gani tena basi?
Hey, eh.
Umesema nini hapo?
Kelele wewe, mimi ndo nitagonga mlango niingie. Wewe enda sawa.
Ongea baadaye.
Poa.
Kwa nataka yani mimi na wewe tuige, yani kama tunapendana, yani unaelewa?
Sijaelewa. Yaani tu wapenzi mimi na wewe.
Lakini ya kuiga tu.
Ile ujanja ujanja.
Ya kuact tu.
Yaani ya kumuumiza roho.
Ya kumuumiza roho ndio asikie.
Una ujanja wewe.
Unaelewa? Hii itawaka.
Yaani itatoka vizuri, itatoka vizuri.
Itatoka vizuri na itafeli, haiwezi fail hii.
Yeah. Yeah, yes.
Sasa mimi nataka tuende umpigie simu, alafu ukishapiga simu atakuja ile place tutakuwa. Alafu ataona moto.
Alafu yaani hapo umefikiria.
Mapenzi yenye nitakupea. Ah.
Umefikiria kuna mtu anagonga.
Kuna mtu anagonga?
Hebu kamfungue. Fungulia.
Nani tu Stella, lakini Stella yuko mbali.
Hebu mfungulie. Ai.
Na nani huyo anagonga mlango ni kama polisi jamani huko? Ha! Wewe tena. Yaani mbona unanifuatafuta kama inzi wa kinyesi anafuata kinyesi all over? Nini bwana wewe? Niko na deni yako.
Salome.
Na ni nini mbona unanifuatafuata mpaka kwangu?
Hapana.
Hey. Huyu nini mbana wewe?
Salome. Nimekuja kwa sababu nakupenda Salome.
Yaani wewe unapenda, unajua nini? What do you know about love? Unasema wengi kibao huko. Sio utafute mapenzi huko.
Najua, lakini kati yao wengi si ndio nimekuona na wewe.
Tena unanipata kwangu tena mpaka kwangu.
Kuna nini huku?
Ah, simu ni gani wewe?
Eh? Eh?
Ah, unanibo wewe.
Salome, si basi unipende.
Kuna nini huku?
Imagine, can you imagine? This thing imeshinda kinifuata huku all over. Sasa leo amekuja mpaka huku kwetu.
Ala, sasa simsikize kwanza, kwani unamfukuza?
Namsikiza nini aende huko kwa chokora wenzake?
Mwache kwanza aingie tu kwanza. At least msikize kidogo.
Aende kwa nani? Hebu nimesema utoke wewe. Na siku nyingine nilikwambia ukikuja hapa ende, toka nje wewe, toka.
Hebu nje. Salome, mwache pengine na hata na pengine kuna kitu ya maana anataka.
Ende huko kwa chokora wenzake.
Mwache kwanza aingie tu kwanza. At least msikize kidogo.
Aende kwa nani? Hebu nimesema utoke wewe. Na siku nyingine nilikwambia ukikuja hapa hivi tena siku nyingine ile kitu nitakufanyia wewe.
Salome, Salome, Salome mwache.
Mwangalie huyu. Hebu mtoe nje.
Hebu mwache.
Gosh.
Mwache kwanza aingie. Hebu njoo nawe. Ingia ndani.
Akuje kwa nani?
Mwache. Hebu twende.
Hey, Stella, utaniua. Stella utaniua mimi nakwambia.
Mbona kukuza kukutana na huyu msichana?
Wewe na hii chokora yako mwende nje basi kama ni hivyo.
Hebu njoo uketi hapa.
Sisi tuko na story very important hapa ndani. Ni nini mnatuletea ujinga? He?
Yaani mnavurugana kama watu hata hawaelewani.
Ni nini? We, pole, peleka huko hospitalini. Hapa si hospitali. Umeelewa? Wewe na wewe sema kilichokuleta. Haraka.
Salome. Mimi nimekuja.
Tena usiniite Salome. Straight to the point.
Sawa Salome. Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako. Si kwa sababu ya mtu mwingine. Na ni kwa sababu nakupenda Salome.
Unapenda nani wewe?
Nakupenda wewe.
Umejiangalia.
Eh? Na si kwamba nimekosa mtu.
Unajua nini about mapenzi wewe?
Okay, ninachojua mimi ni kwamba nakupenda na niko tayari kuwa bwana wako, baba wa watoto wako Salome. Please, nielewe ninapokuomba hivyo Salome.
Ati nini? Wewe tena ukipiga magoti utampigia magoti Mungu ama utanipigia mimi? Nitakuzaba makofi sasa hivi. Muangalie sura mbaya. Criminal.
Msikize Salome nawe, si lazima umgombanishe.
I can't believe this.
Si msikize.
Ah, kuoga uogi. Criminal.
Lakini Salome,
Hey gosh, I can't believe this. Yani
Msikize.
Salome, unajua mtu akwambia anakupenda, jaribu kufikiria moyo wake vile ambavyo umemtuma kwako. Nimeona wanawake wengi huko nje, lakini nimekuchagua wewe Salome. Sule, ongea na Salome, mwambie vile nampenda. Wewe ni rafiki yangu, unajua vile mimi nampenda Salome. Eh? Salome, please. Nielewe.
umemaliza?
Mbona hata unampigia magoti?
Ni moyo wangu ndo unapenda, eh?
Hebu inuka. Hebu inuka.
Hey, nikwambia this person is this man is crazy.
Harakisha kuinuka. Usikasirisha hata mimi. Keti hapa. Utashinda ukimwomba msamaha mpaka unapiga magoti kwa nini?
This guy. Hey.
Ha?
Huyu mtu ni wazimu.
Si wazimu Salome.
Hey, nyamaza. Just shut up. Naongea na wewe unaongea. Muangalie mshenzi mkubwa.
Penzi lako Salome ndio linalonipeleka mbio.
Nyama.
Eh?
Gosh. Sule, nakuja. Ngoja for 1 minute.
Sasa Salome ina maana
Nyamaza. Stella, toa hii kitu nje.
Salome umeamua.
Mwache. Na wewe una nini? Kila saa unashinda Salome, Salome, Salome unamfuata. Mwenyewe anakufanya madharau na unamfuata. So tulie tu uache nitaongea na yeye. Eh? Hebu tulia, nikulete kinywaji gani kwanza? Eh?
Mimi sioni kama naweza kutumia kitu yoyote.
Na anakuletea kitu ya kunywa.
Sule, si basi uongee na nani? Na si uniambie udemo ananipenda. Sasa ni aje tena hii kitu inakuwa.
Sasa unajua kila kitu kiko sawa. Siko sawa tu.
Aje sasa kama ndio hivyo ananitusi hivi serious.
Ha?
Karibu. Karibu juice. Tulia, nikwambie utulie. Mambo ya Salome mimi nitaongea na yeye. Sawa.
Salome. Sasa ndio umekuja.
We, hebu nyamaza hapo, ukichoka uinuke uende na huko nje. Ndio unashindaga. Stella, stock fridge tumestock kila kitu. Tulibuy kila kitu. Uko sawa kabisa.
Poa.
Sawa, kwa sawa.
Mbona unaenda?
Sule, twende zetu. Nataka kutoka na Sule dakika kadhaa.
Sasa Salome.
Twende.
Sule, kwani mnaenda mna Salome.
Changamka ndio twende. Masaa ni fulani.
Sawa sawa.
Sule, amka amka.
Mnatoka mniache hapa.
Sule, inuka.
Sule. Kwani Salome.
Nyamaza.
Salome.
Keti. Ah, shinda ukimfuata mpaka saa ngapi? Unaona ameenda aje? Eh? Kaa vizuri, tulia. Ah, na wewe. Utashinda ukimfuata mpaka unampigia magoti hapa. Tulia. Angalia, nakwambia mambo ya Salome uniachie. Wewe usikii. Tulia, kwa mpole.
Sasa wameenda tu hivyo.
Lakini wewe tu mpaka unanisinya kila saa unang'ang'ania ng'ang'ania. Unaona ametoka amekuacha kwa nyumba. Amekuacha na nani? Si amekuacha na mimi. Tulia kwanza, utamjua pole pole. Wewe ni unampeleka mbio. Ha? Hata na wewe. Hebu hata nilikuwekea juice hata hujakunywa hata kidogo. Tulia lakini tulia. Pole. Mimi nitaongea na yeye.
Wewe.
Hizi ndevu zako hizi. Hey. Eh?
Na vile Salome anaziita sharubu anazichukia. Mimi sijui hata.
Lakini alisema
Yaani nashindwa kuelewa nini nilimkosea, lakini unaona vile nimekaa na wewe Stella. Yaani najisikia tu ni kama ile kitu ilikuwa imenilemea inaondoka. Yaani najisikia vizuri nikikaa na wewe.
Hata mimi nasikia poa na nataka yenyewe ufeel at home kabisa.
Ah.
Usiboeke.
Ah.
Eh? Yaani ukae. I think unasikia nikaa kuna bisho. Karibu ingia ndani. Sasa unasikia?
Ah.
He.
Yaani naona najisikia furaha in short.
Lakini hizi ziko sawa. Mimi hata Shida. Karibu my dear, sasa. Hey, alafu za siku nyingi. Poa, karibu ndani. By the way, niko na mgeni anaitwa Charo. Ni friend wangu sana. Hata ametoka tu kuja tu kupiga story, tumepiga story aje hapa. Karibu ndani.
We mwanamke, nilidhani we ni rafiki, kumbe we ni adui. Unaweza nisaliti? Acha nikwambie wewe, moto unauwasha hutaweza kuuzima. Muone mweusi kama kunguru.
Sheila! Sheila! Ha! We. Hey, umeona hiyo? Eh? Ni nini mbaya na yeye?
Stella, unajuana na Sheila?
Sana, si ni rafiki yangu tena sana. Eh? Ah! Mbona ametoka hivi? Kwani wewe unamjua? Mnajuana?
Huyo namjua vizuri sana. Amekuwa ni mke wangu na ndio sababu ya mimi kwenda jela.
Ah!
Huyu vile unamuona huyu mwanamke, zile vitu alinifanyia, yaani wacha tu nisiongee sana, lakini zile vitu alinifanyia, hata nikimuona sasa najisikia tu hasira mpaka ameniharibia siku yangu vile nilikuwa nimefurahia na wewe.
Ah. Ha! Yaani ni yeye alifanya ufungwe.
Huyu mwanamke alileta ka kijana kingine kadogo kadogo kwa nyumba kalala nako. Alafu mimi naingia nafanya vurugu, unajua tena siwezi vumilia kutoa mtu na mtu wako, ni kweli? Vile niliwafanyia fujo badala kanitetee, yeye ameenda amesema mimi nimeingilia mapenzi yake. Serious? Eh?
We!
Huyu mwanamke ameshaniharibia siku. Yaani
Hata umefanya nimemuogopa. Hebu tulia. Mi baadaye asituharibie siku. Hata sitaki kuona sasa umekasirika. Hebu shika, shika. Tulia.
hata siwezi kuendelea kukaa hapa.
Tulia na wewe.
I can't.
Tulia tu.
Wacha tu niende.
Hapana, hata juice ungekunywa kidogo tu. Tulia na wewe. Tulia. Eh? Wacha na yeye, wacha aende. Mi aki sikuwa najua, hata ningejua singemwambia ingie huko.
Yaani Usudi akikuja akataki kusikia hata I'm sorry, akataki kusikia nini yeye vipi?
Wewe usiwe na wasiwasi.
Sasa nitafanyaje?
Salome, usiwe na wasiwasi. Kazi yote niishamaliza. Yaani kazi yote niishamaliza. Nilikwambia mimi ndio mwenyewe. Nikikohoa kila kitu kinaenda sawa. Wewe tulia.
Wewe usiwe na wasiwasi, achana mambo ya kusikia misamo yako.
Jionee mambo.
Wewe jiamini.
Kazi yote nishamaliza.
Amekawia.
Yaani kazi yote nishamaliza.
Amekawia. Fanya hivi. Mtext, chukua simu mtext.
Acha nipigie.
Ama mpigie.
Sudi. Aya, njoo wewe ingia tu hapo.
Sasa nikuulize. Akifika hapa alafu akose kusikia msamaha wangu itakuwaje?
Sasa wewe ni mtu wa kusumbua.
Ah, mimi naweza sikia vibaya sana.
Si sio kusikia vibaya, wewe sio mtu wa kukusumbua Salome.
Ulisema ata nini?
Eh? Si mtu wa kusumbua, nimekuambia kila kitu kinaenda sawa. Sio kwamba mimi nikiongea nimemaliza. Sasa unasumbuka na vitu vidogo.
Sawa basi. Sawa, yani nimekuwa sijakula siku tatu yani. Siku tatu sijakula Sule.
Mimi nishakuhakikishia lazima.
Mpaka
Ah, Sudi. Ah, umefika? Sawa, ingia. Ingia hapo. Sudi, ingia hapo hapo kwenye mlango. Ingia. Sawa sawa.
Sule. Sule. Ulikuwa umeniita nikuje nione hizi tabia za kipuzi unafanya fanya hapa.
Sudi.
Na mwanamke ameparara hapa au unatoananga na wao wapi?
Chini, kaa chini kwanza.
Ai, nikae chini tufanye nini na washaba kaa nyinyi hapa?
Eh? Kaa chini tuongee, eh?
Mimi upuzi yenu sitaki nasikia Achana hao mafala washaba sana.
Sudi eh? Eh?
Twende achana na
Sudi. Sudi. Eh? Achana naye. Kuna nini wewe? Achana naye, achana.
Lakini ona kitaka kiwaru hapa kimevimba.
Umeona?
Lakini lipstick imekupaka paka huku.
Ndio inafaa, si ndio imemfulisha, ndio imemfulisha.
Amesikia vibaya. Amesikia kiwaru.
Inafaa. Dawa yake.
Cheers, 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 cheers. Sule. Sasa mimi nataka leo, eh? Leo tukunywe pombe, tuitishe waiter zingine.
Lakini Salome unakonipeleka kwingine huko, unakonipeleka kwingine.
Yaani
Mambo na pombe, mambo na pombe haya.
pombe si mbaya. Eh? Yaani pombe si mbaya. Yaani kunywa tu kidogo na ukunywe inaitwa responsibly.
Salome, unajua toka nimezaliwa sijawahi gusa pombe.
Utakunywa.
Nikigusa tu hivi chupa natetemeka.
Utakunywa leo. Kidogo tu.
Kwa hiyo nikinywa kidogo silewi.
Ah, chupa sita tu. Chupa sita si nyingi.
Nikipiga tu kidogo silewi.
Kidogo tu alafu unasikia ya poa.
Awe.
We kunywa acha tuite. Waiter. Ha, sasa waiter naye alienda sijui alienda wapi.
Mwite. Mwite.
Lakini waiter njoo.
Waiter.
Kuja. Kuja. Hapa tuko na celebration. Eh? Nataka uongeze hizi kama 5 ama 6. Sita zingine.
Ah, lakini mimi sikuna ile inaitwaga nyeusi, nyeusi ni nini?
Sasa huyu mimi utaniwekea sita hapa. Huyu utampatia, mlete wine. Eh? Wine. Ama ile ama kunywa whisky.
Nataka ile nyeusi inaitwaje?
Ah, Guinness. Mlete Guinness. Guinness itamfaa. Mlete kama 3 4 hivi.
Sawa. Chap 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 chap. Changamka.
Haraka haraka sasa hii leo tunaanza mapema.
Salome, lakini unaniingiza kwenye mtihani mgumu.
Mtego bwana, hii ni furaha joy.
Yaani nimesema nikinywa kidogo tu silewi.
Sasa sita bado utakuwa bado umechangamka.
ama ikue walianzanga urafiki kitambo.
Baby.
Niambie mrembo.
Kwani umenipa wivu mwingine? Salome, Salome, Salome.
Ah, si unajua ule ni msichana mwenye tu shida hapa akisumbua.
Yule yule tu mwenye alinichapa hapa boutique.
Kaka Sudi, kwani hii nyumba imesha
Ha? Nimekuwa msanii ya
na hakuna mtu
Kakangu, karibu karibu karibu. Mbona hata salamu?
Sudi, niki watu baki namna gani? Yaani nikuelezeaje? Huyu ni nani?
Huyu ni mgeni wangu amenitembelea hata.
Na mimi nilikwambiaje wakati nilipotoka? Mimi nang'ang'ana na vita huko Southern Sudan, nafanya kazi ushafukuzwa kama mbwa. Na wewe unaniletea nini?
Ah, kakangu.
Nilipotoka hapa nilikuelezea.
Ni rafiki tu yangu.
Si nikupatia instructions. Nyumba sitaki wageni.
Nilisikia kaka. Nilisikia kaka.
Eh? Si wa kike, si wa kiume, maanake utakuharibu akili hao. Nini sasa?
Hapana, si rafiki mbaya, ni rafiki tu wangu. Ni sawa.
Ati rafiki yako kile namna gani?
Shemeji,
Rafiki yako alikuwa ametembea na amevaa nguo zangu kwa nyumba yangu.
Pole tu kaka, tumekosea, pole. Nisamehe.
Nguo zako kwa nyumba yako.
Wacha ni kwako ni kitu muhimu sana.
Ndio kaka, na nakubali.
Ulikuwa na sitaregea mimi.
Nile tu alikuwa tu amenitembelea hata.
Sweetheart, na hii dunia ina mawazimu.
Na sasa umefanya nini?
Hai! Wazimu ni nani?
Si wewe, kwani?
Mimi wazimu.
Eh. Wewe.
Tena sasa nyuma wacha nikwambie.
Wewe, wachana na mimi wewe.
Acha.
Baby.
Hebu tokeni.
Acha ambayo acha kuweka.
Tokeni. Sikiza nikwambie. Wacha kupigana wewe. Wacha kupigana, sitaki vita hapa. Sitaki vita, nimesema sitaki vita.
Baby, baby.
Wacha. Hebu
Oh, kwani baby
Mbona unamfukuza hata bila nguo? Mbona unamfukuza hata bila nguo?
siwezi kubali mimi. Bibi yangu siwezi. Toka, toka, toka.
wazimu, ona wazimu.
Unaletea uchafu. Kuja. Nyumba inanuka uvundo kabisa tangu lipo. Hebu kuja hapa. Njoo. Huyu kijana mimi nilipomwe kuwa naenda kule kwa mission zangu, kazi yangu, mambo nilimwelezea instruction kabisa. Hii nyumba sitaki wageni. Lakini kijana hakunisikiza. Eh? Nyumba imekuwa chafu, angalia cobwebs zimejaa.
Nilikwambiaje? Si nilikwambia Nilikwambiaje?
Yes.
Tukienda nilikwambia hiyo hii ni bibi ya huyu ndugu yako.
Uliniambiaje? Ndio.
Nilikwambia shemeji hakuna kitu hata tunaletewa kwa nyumba. Hii ni aibu gani hii? Nilikwambia huku nisikia ndio hiyo sasa.
Ah!
Matokeo ndio hiyo.
Sudi, mdogo wangu unanifanya nini mimi?
Ndio amekufanyia kwa nyumba.
Unielezea na mimi nilidhani kuwa atasikia, sasa nitafanyaje?
Sasa ndio hiyo.
Ongoja tu. Sasa tutafanya hivi. Itabidi tuweke askari hapa. Kwa sababu huyo ndiye atatupatia, kwa sababu hakuna askari hapa, anafanya kila kitu vile anavyojiamulia mwenyewe. Unajua hiyo ni mbaya sana.
Natoka safari na amani. Nikikuja kwa nyumba hakuna amani, ni vita. Ah, hiyo haiwezekani kwa nyumba yangu.
Okay, haina shida. Sasa niwekee hii mzigo huko ndani. Mimi nianze kuangalia mambo yangu hapa. Niwekee huko ndani. Haraka haraka. Niwekee. Hebu nitie maji ninywe.
Salome. Salome. Mnafanya nini hapa?
Ah, wewe ni nini?
Nani?
Nini mbaya na wewe?
Na huyu anafanya nini huku?
Nani? Mwambie aende nje.
Huyu
Nenda nje, nenda nje, nenda nje.
Hebu tokeni, amke, mwamke nini?
Nenda nje, nenda nje, nenda nje, nenda nje.
Amka.
Nini nakusumbua wewe?
Amka hata wewe. Amkeni.
Wachana na mimi nilale.
Salome, Salome.
Huyu ananisumbua.
Salome, Salome, mwambie atoke nje. Toke nje haraka sana.
Ah, we enda.
Niende? Eh?
Enda.
Hiyo ndio tabia mmeanza kufanya huku, si ndio?
Huku ni kwangu.
Sawa, ni kwako.
Naweza fanya chochote chochote yenye nataka.
Toke nje, sitaki kumuona. Salome, Salome.
Kwenda.
Mwambie atoke nje, sitaki kumuona.
Aende. Lala sweetie, lala.
Sawa. Nimeenda. Endeleeni na hiyo mapenzi yenu mpaka mwisho.
Watu hata hawana aibu. Nini? Mtaona cha mtema kuni.
No. Halo. Mwenzako ako bafuni. Akitoka kwa bafu nitamwambia kupigie. Sawa? We Sule. Sule, hebu amka. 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 Umefanya nini sasa? Kwani kuliendaje? Kuliendaje?
Salome. Acha kunisumbua.
Ai, kichwa.
Salome, unapenda kunisumbua wewe.
We, hebu amka. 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 We. We, amka. Fungua macho. We. We, masaa abu tuende. Masaa imekumbe kumekucha.
Salome, umefanya nini Salome?
Ah, kwani kuliendaje Sule? Hebu amka kwenda ukaoge.
Salome, nifanyie.
Enda kwa bafu wewe, wacha maswali. Okay, Stella. Stella kwa wapi? Oh my God. Amka. Enda kwa bafu wewe.
Salome.
Enda kwa bafu uende zako kwako.
Ingia.
Jaro.
Ah, Stella.
Mambo.
Karibu.
Hey, nimekuja kutembelea.
Mambo.
Sasa. Umeshinda poa?
Karibu.
Hey. Na mimi mbona leo? Leo nikuja nikufulie nguo, nikupikie chai, mkate nimebeba. Leo nataka nione nikuache umeng'ara kung'ara. Mpaka wale mademu huku dharau wale, Wataanza kukumezea mate.
Mimi natamani kama Salome ndo angekuwa anafanya kitu. Ningejisikia vizuri, yani ningesikia tu yani.
Salome.
Nimeshindwa kuishi bila yeye serious. Si kwa ubaya Stella, ni vile nampenda Salome serious.
Unampenda?
Nimeshindwa kukaa bila yeye.
Kuna siku ashaijitolea hata kukuja kufulia nguo ama kupikia hata breakfast. Hebu ngoja kwanza, acha hivyo unashindwa kusema mambo ya Salome. Hapa niko na expert. Angalia.
Kwa nini gani?
Hiyo ni video ya Salome.
Na huyu si ni Sule huyu?
Hiyo ndio video.
Sule anaweza kanifanyia hivi na nilikuwa nimemtuma kaongea na Salome vile mimi nampenda.
Mume wangu. Mambo.
Wewe.
Mambo mume wangu.
Mume wako ni nani?
Kuna nini tena jamani mume wangu? Si nimekuja nikuombe msamaha.
Wewe kwanza nani amekufungulia mlango?
Mlango iko imefungwa, nimeingia tu.
Unaingia hapa ni chooni?
Si nimekuja kuongea na wewe tu.
Sikiliza Sheila, eh? Sikiliza na unielewe vizuri sana.
Najua nilifanya makosa.
Sikiliza. Huyu ni mke wangu na usimuulize kitu, na kuanzia sasa hivi unavyokuja kwa hii nyumba ujue kuna mtu anaimiliki, sawa?
Tafadhali, najua nilikukosea.
Wewe sio sana, usitake kueleza.
Najua nilikukosea mume wangu, tafadhali.
Nitakupiga. Umesikia? Toka nje. Na ninavyokuambia kuanzia sasa hivi ujue niko na mke, unavyokuja hapo kuja kwa adabu kwamba unakuja kwa mtu.
Nisamehe. Lakini si mimi ni mke wako jamani.
Kwani wewe unataka kufanya nini?
Najua nilifanya.
Toka.
Hey, umesema ukweli? Mimi ndio mke wako. Hey, hebu kwanza nipe hug. Hey.
Stella, unajua nimeona kwamba namng'ang'ania Salome na kila siku ndo anafanyia madharau. Serious, kitu kaa hii alichofanya ni madharau. Sasa ni kama wewe unanipenda, si nikae naweka mke wangu.
Bali wewe mke wangu.
Nitakubali.
Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Unipeleke salon pale kwa Mama Hadija. Baadaye lakini si ndio tutaenda?
Unapenda mchezo wewe?
Si mchezo, ni urembo, lazima tukue warembo.
Si naona uko sawa. Yeah. Mimi naona uko sawa.
Alafu nayo, ai, alafu hapa nilikuwa nataka nifanye facial.
Eh?
Facial, niko na katunusu, tunusu fulani hapa.
Unasema nini wewe?
Katunusu. Ama inaitwaje?
Baby.
Yaani pimple.
Baby, unanitia.
Pimple.
Haitwi tunusu.
Inaitwa?
Inaitwa chunusi.
Ah, chunusi.
Baby.
Unajua Kiswahili ni kigumu.
Surprise, nione vile atareact.
Wewe.
Utanyongwa haki. Ila sikudanganyi.
Twende.
Baby, unanitia.
Ah?
Kunasikia kuna mtu anagonga.
Nani sasa anagonga?
Hebu mwangalie.
Ama ni Stella?
Sio nani anagonga.
Ni Stella. Acha niangalie. Kuja.
Ila wewe utaniua.
Yaani inaonekana sasa umeamua kabisa kunitafuta sasa, eh? Ndio unataka?
Salimie. Salimie.
Nikusalimie, kwani umeshuka ndege ama ndio umefanya nini? Eh? Kazi yako tu ni kugonga gonga milango za watu ukitafuta mapenzi. Onesha cha mtema kuni. Nikiingia huku ndani nitoke.
Tulia.
Stella.